Ni wakati mwingine mwanafamilia wa MCD Sports Zone na mwanamichezo mwenzangu, karibu tena tukaangalie habari kubwa za kimichezo na burudani. Lakini kukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembea chaneli hii, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi. Kijana Okello raia wa Uganda ambaye anakipiga katika klabu ya Vipers ambaye alikuwa kwenye rada za klabu ya Simba Sports Club. Majina ya kocha Fadlu, Okello pia alikuwepo kwenye orodha yake, lakini imekuwa tofauti mpaka wakati huu bado hajasajiliwa mchezaji huyo. Okello tumemwona vizuri katika michuano ya CHAN, ameonyesha ubora wa hali ya juu, lakini pia hapo jana amepiga bonge moja la goli kwenye michuano ya kufuzu World Cup itakayopigwa mwakani huko nchini Marekani. Bila shaka Simba Sports Club kama wana nafasi ya kuongeza mchezaji mwingine, basi wanatakiwa wafanye kila namna kuhakikisha kwamba wanamuongeza kijana Okello. Lakini mapema kabisa kabla kijana huyo hajawa jina kubwa East Africa, alikuwa kwenye rada za Simba Sports, lakini hawakumchukulia serious kwa sababu hakuonekana vizuri. Lakini sasa hivi Okello amekuwa tishio barani Afrika na East Africa kwa ujumla. Bila shaka kama kuna nafasi ya kumpata kiungo huyo, kuna haja ya Simba Sports kumsajili Okello, ataongeza kitu kwenye klabu ya Simba. Lakini baada ya mchezo wa jana kwenye mahojiano, Okello amekiri kwamba ndoto yake na matamanio yake ni kwenda kucheza nje ya Tanzania, kwa maana kwamba nje ya Afrika, kwa maana kwamba anahitaji kwenda barani Ulaya kwa ajili ya kucheza soka. Bila shaka kwa uwezo wake ni kijana ambaye ana uwezo kwenda kucheza huko, ndio maana na ndoto hizo. Lakini swala hili lingekuwa jepesi kwa mnyama kama angechukuliwa serious mapema. Mpaka wakati huu kijana huyu inawezekana amewashinda kwa sababu ameendelea kuwa na ubora wa hali ya juu na mataifa mbalimbali kutoka duniani kote yanamwangalia kwa jicho la tofauti kutokana na uwezo na ubora na uendele anaofanya katika timu yake ya taifa ya Uganda. Naam, mwanafamilia wa MCD na mwanamichezo mwenzangu, nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kwa urahisi zaidi.